Lakini nyumba yake huyo ng'ombe na ngozi yake na mavi yake utayachoma kwa moto nje ya marago. Ni sadaka kwa ajili ya dhambi. Pia mtwae kondoo mume mmoja, na Haruni na wanawe wataweka mikono yao juu ya kichwa chake huyo kondoo mume. Kisha utamchinja huyo kondoo mume na kuitwaa damu yake na kuinyunyiza katika madhabahu kuizunguka kando kando. Kisha utamkatakata kondoo vipande vyake na kuyaosha matumbo yake na miguu yake na kuiweka pamoja na vipande vyake na kichwa chake. Nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu. Ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana. Ni harufu nzuri, sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Kisha mtwae huyo kondoo wa pili, na Haruni na wanawe wataweka mikono yao juu ya kichwa chake huyo kondoo. Kisha utamchinja kondoo na kuitwaa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni la upande wa kuume, na katika ncha za masikio ya kuume ya wanawe, na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume, na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume, na kuinyunyiza hiyo damu katika madhabahu kuizunguka kando kando. Kisha twaa katika hiyo damu iliyo juu ya madhabahu na katika hayo mafuta ya kutiwa, na kumnyunyizia Haruni juu ya mavazi yake na wanawe na mavazi yao pia pamoja naye. Naye atatakaswa na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe pamoja naye. Tena yatwae mafuta ya huyo kondoo mume na mkia wake wa mafuta na mafuta yafunikayo matumbo na kitambi kilicho katika ini na figo mbili na mafuta yaliyo katika hizo figo na paja la kuume. Kwani ni kondoo ambaye ni wa kuwekwa kwa kazi takatifu. Utwae na mkate mmoja wa unga na mkate mmoja ulioandaliwa kwa mafuta na kaki moja katika kile kikapu cha mikate isiyotiwa chachu kilichowekwa mbele ya Bwana.
Nawe utavitia hivi vyote katika mikono ya Haruni na katika mikono ya wanawe, nawe utavitikisa tikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha uvitwae vile vitu mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu, juu ya ile sadaka ya kuteketezwa, viwe harufu nzuri mbele ya Bwana. Ni sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa ajili ya moto. Kisha twaa kidari cha huyo kondoo wa kuwekwa kwake Haruni kwa kazi takatifu na kukitikisa tikisa kiwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Nacho kitakuwa ni sehemu yako. Nawe kitakase kile kidari cha ile sadaka ya kutikiswa na lile paja la sadaka ya kuinuliwa lililotikiswa na lililoinuliwa juu, vya yule kondoo wa kuwekwa kwa kazi takatifu, huyo aliyekuwa kwa ajili ya Haruni na huyo aliyekuwa kwa ajili ya wanawe. Navyo vitakuwa vya Haruni na wanawe, posho ya lazima siku zote itokayo kwa hao wana wa Israeli, kwa kuwa ni sadaka ya kuinuliwa. Nayo itakuwa ni sadaka ya kuinuliwa itokayo kwa hao wana wa Israeli katika madhabahu zao za sadaka za amani. Ni sadaka yao ya kuinuliwa kwa ajili ya Bwana. Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake, wayavae watakapotiwa mafuta na watakapowekwa kwa kazi takatifu. Huyo mwanawe atakayekuwa kuhani badala yake atavaa muda wa siku 7, hapo atakapoingia ndani ya hiyo hema ya kukutania, ili atumike ndani ya mahali patakatifu. Nawe twaa huyo kondoo mume aliyekuwa wa kuwekwa kwa kazi takatifu na kuitokosa nyama katika mahali patakatifu. Na Haruni na wanawe wataila ile nyama ya kondoo na mikate iliyo katika kile kikapu hapo mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Nao watakula vile vitu ambavyo upatanisho ulifanywa kwa hivyo, ili kuweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa. Lakini mgeni asivile, maana ni vitu vitakatifu. Na kwamba kitu chochote cha ile nyama iliyo kwa ajili ya kuwekwa kwa kazi takatifu au chochote cha hiyo mikate kikisalia hata asubuhi, Ndipo utavichoma kwa moto hivyo vilivyosalia, havitaliwa, maana ni vitu vitakatifu. Ni hivyo utakavyowatendea Haruni na wanawe, sawasawa na hayo yote niliyokuagiza. Utawaweka kwa kazi takatifu siku 7. Kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho. Nawe utaisafisha hiyo madhabahu hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu, nawe utaitia mafuta ili kuitakasa. Utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku 7 na kuitakasa. Ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana. Kila kitu kiigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Kutoka sura ya 29 mstari wa 38 hadi mstari wa 46. Sadaka za kila siku. Basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi: wanakondoo wa mwaka mmoja wawili, siku baada ya siku daima. Mwana-kondoo mmoja utamchinja asubuhi, na mwana-kondoo wa pili utamchinja jioni. Tena pamoja na mwana-kondoo mmoja utatoa vibaba vitatu vya unga mzuri uliochanganyika na mafuta yenye kupondwa, kiasi cha kibaba na robo kibaba, na divai kiasi cha kibaba na robo kibaba, iwe sadaka ya kinywaji. Na huyo mwana-kondoo wa pili utamchinja wakati wa jioni, nawe utamfanyia vivyo kama ile sadaka ya unga ya asubuhi na kama ile sadaka yake ya kinywaji, iwe harufu nzuri, ni dhabihu ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote, mlangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana. Hapo nitakapokutana nanyi ili ninene na wewe hapo. Nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu, pia Haruni na wanawe nitawatakasa, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Nao watanijua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao, niliyewaleta watoke katika nchi ya Misri, nipate kukaa kati yao. Ni mimi Bwana Mungu wao.
Kutoka sura ya 30 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Madhabahu ya kufukizia uvumba. Nawe fanya madhabahu ya kufukizia uvumba, utaifanyiza kwa mti wa mshita. Urefu wake utakuwa dhiraa 1 na upana wake dhiraa 1. Itakuwa mraba na kwenda juu kwake dhiraa 2. Pembe zake zitakuwa za kitu kimoja nayo. Nawe utaifunikiza dhahabu safi juu yake, na mbavu zake kando kando, na pembe zake, nawe utaifanyizia ukingo wa dhahabu kuizunguka. Kisha utaifanyia pembe mbili za dhahabu chini ya ukingo wake katika mbavu zake mbili, katika pande zake mbili utazifanya, nazo zitakuwa mahali pa kuitia miti kuichukulia. Na ile miti utaifanya kwa mti wa mshita na kuifunikiza dhahabu safi. Nawe utaitia mbele ya lile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana nawe. Na Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake kila siku asubuhi atakapozitengeneza zile taa, ataufukiza. Na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni, ataufukiza. Uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote. Hamtamfukiza juu yake uvumba mgeni, wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji. Naye Haruni atakapofanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka, kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho, mara moja kila mwaka ataifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote. Ni takatifu sana kwa Bwana. Kutoka sura ya 30 mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Nusu shekeli ya mahali patakatifu. Bwana akanena na Musa na kumwambia, utakapowahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake. Hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao hapo utakapowahesabu. Nacho watakachotoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20. Nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. Kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa, tangu huyo ambaye umri wake ni miaka 20 au zaidi, atatoa hiyo sadaka ya Bwana. Matajiri hawataleta zaidi, wala maskini hawataleta kilichopungua. Katika hiyo nusu shekeli watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Kutoka sura ya 30 mstari wa 16 hadi mstari wa 21. Birika la shaba. Nawe utapokea hizo fedha za upatanisho mikononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba, ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji. Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo, hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania. Watajiosha majini ili wasife. Au hapo watakapoikaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto, basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife. Na neno hili litakuwa amri kwao milele, kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote.